Korogocho, moja kati ya mitaa ya mabanda iliyoorodheshwa kuwa hatari kwa usalama na asasi za usalama mwaka 2017. Mabati yaliyooza na kuozeana ndiyo taswira hapa, ishara kwamba ni mahala pa walala hoi. Mwaka 2016 mtaa huu uligonga vichwa vya habari baada ya timu ya ACAKORO kuzilaza Barcelona na Atletico Madrid za wachezaji wasiozidi umri wa miaka 11 na kushinda taji nchini Austria. Ukawa mwanzo wa safari ya mafanikio yao. Ni matokeo yaliyomvutia Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliamrisha kikosi cha NYS kilichokuwa kimekita kambi katika uga huu kuondoka mara moja.
Sasa hizi tuna appreciate sana. Of course pia ilikuwa imepandwa nyasi kitu kama 3-4 months ago, but ku maintain nyasi kwa community na zile timu zote zinachezea hapa na watoto wote wamejaa hapa is not easy.
Ndio uga wa pekee katika mtaa huu. Katika mazingira ambamo elimu haichukuliwi kwa uzito kutokana na umaskini, ukosefu wa shule na kukabiliana na wimbi la uhalifu, si kazi lele mama.
Wazazi wengi wa watoto wenye tuliingiza ACAKORO, of course wako wanaweza afford kulipia watoto shule.
Na sasa ACAKORO imegeuka kimbilio kwa vijana wanaohofia kujiunga na makundi ya uhalifu na kukumbana na mkono wa sheria. Akina dada nao ambao wapo kwenye hatari ya ndoa na mimba za mapema, hasa msimu huu wa likizo, wamekimbilia hapa.
So unaona 2 months wakiwa tu home, wana idle around, anaamka asubuhi anazurura mpaka jioni, anakuwa at risk na maybe early pregnancies, ugonjwa.
Uga huu ni hatari kwa usalama wa wachezaji. Kujeruhiwa ni rahisi kama kumeza mate.
But ukiangalia space tunatumia si favorable kwa wachezaji. So mimi nasema tukiweza pata turf, then tunaweza tengeneza talanta nyingi sana hapa pande ya Korogocho.
Okumbi anashikilia kwamba taifa la Kenya kuafikia viwango vya kimataifa katika fani hii ya kandanda lazima kila mmoja kuwajibika na kutekeleza wajibu wake.
I always believe that if you want to move to the next level in terms of football in Kenya, of course you need to nurture talents from the grassroots.
Vijana hawa wa bonde hili la Korogocho wanapoendelea kupigana sio tu na njaa na umaskini, bali pia nafasi zao katika fani hii inayopendwa na wengi. Wanapojituma na kutia bidii, wanaimani kwamba ipo siku ndoto zao zitatimia. Jeff Mogire, Runinga Citizen, mtaani Korogocho, Nairobi.